Jeshi la polisi mkoa wa Kagera linawashikilia watu wanne katika kijiji cha Kishanda, kata ya Kibare, wilayani Kyerwa, akiwemo mama wa kambo na watoto wake kwa tuhuma za kumuua kwa kumnyonga Francis Butoto ambaye ni baba wa familia, huku wanakijiji wakitajwa kuharibu mali zao baada ya tukio hilo. Kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Kagera, Blasius Chatanda, akizungumza siku hii ya leo ya Februari 23 mwaka 2025, amethibitisha kutokea tukio hilo la mauaji katika kijiji cha Kishanda, kata ya Kibare, wilayani Kyerwa, ambapo amesema watu saba akiwemo mama wa kambo na watoto wake na ndugu zake wanahusishwa na tukio hilo. Kamanda Chatanda amesema tayari polisi wanawashikilia watu wanne kati ya saba wanaohusishwa na mauaji hayo ya kumnyonga baba wa familia hiyo na kumfukia chooni wakiamini hataonekana. Wanaoshikiliwa na polisi mpaka sasa ni mama wa kambo Flora Francis ambaye alikuwa mke wa marehemu, kijana wa mama wa kambo Dennis Mzora, ndugu wa mama wa kambo wawili ambao ni Kajungu Bitakara na George Bitakara, wote wapo kituo cha polisi Kyerwa. Mtoto wa marehemu aliyeuawa Renatus Francis amesema ugomvi wa mama wa kambo na baba yake umekuwepo kwa kipindi cha muda mrefu mpaka ulisababisha yeye na wadogo zake wa kike wawili wanahama hapo nyumbani baada ya mama yao mzazi kufariki kipindi kirefu. Amesimulia kuwa baba yake ambaye ni marehemu alipotea tangu Februari 16 mwaka 2025, na baada ya hapo alipopata taarifa za kupotea kutoka kwa majirani, na yeye akatoa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji, kisha wakaanza kumtafuta, na siku ya jana Februari 22 mwaka 2025 mwili wake umekutwa umefukiwa ndani ya choo iliyokuwa ikitumiwa na familia. Mwenyekiti wa kijiji Kishanda, kata Kibare, wilayani Kyerwa, Nshekanabo Thomas, amesema baada ya kupata taarifa za mauaji amesikitika kwa sababu hilo ni tukio la pili mfululizo kutokea katika kijiji hicho, maana awali mwezi Januari mwaka 2025 kuna tukio lilitokea linalofanana na hili la mwanamke kumuua mume wake kisa wivu wa mapenzi lililotokea katika kitongoji cha Rwanjali. Tukio la pili hilo lilitokea tangu Februari 16 mwaka 2025 la mama wa kambo na watoto wake walioshirikiana kumuua baba yao kisa wivu wa mapenzi na tamaa ya mashamba na mali. Aidha, mwenyekiti Nshekanabo amesema kuwa baada ya tukio hilo wananchi wamechoma mali za marehemu yakiwemo magari, mashamba na nyumba, jambo linaloleta taharuki kwa sasa katika kijiji hicho. Hata hivyo, Nshekanabo amesema baada ya mwili wa marehemu kufanyiwa vipimo na daktari kutoka kituo cha afya Mrongo, Daktari Dickson Machago, na kubainika marehemu ameuawa kwa kunyongwa, jeshi la polisi lilisema mwili uzikwe na familia hiyo.